Kila saa umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana.
Tanzania. Mimi na wengine wengi ni miongoni mwa watu tuliokula na kunufaika na baraka ulizoziweka ndani ya John Joseph Pombe Magufuli, kwa kipaji ulichompa na kibali ulichompa katika taifa hili, na hatimaye akapata nafasi ya kutuongoza na kututeua kuwa sehemu ya wasaidizi wake. Leo napofika mahala hapa nikiwa na nafasi ya chama, ni ishara ya kwamba ulipanda mbegu njema ndani yake na hatimaye Dr. Samia ameiona na kunipa kibali cha kuwa kiongozi katika taifa hili. Mungu, tunakuomba na kukusihi, huko ulikompokea mwanao, hatuna uwezo wa kusema maneno mengi, bali tunakushukuru wewe Mungu kwa ajili ya maisha yake. Tunazidi kukusema asante Jehova kwa wema wako, na zaidi ya yote watoto wake na familia yake na mke wake na mama yake, ukazidi kuwalinda, kuwatunza na kuwakumbusha ya kwamba John Joseph Magufuli hata katika mambo yake yote mema aliyoyafanya katika taifa hili yakatiwe nguvu na kuwafariji katika familia yao. Wanakopita usiku na mchana, wakumbuke ya kwamba Magufuli alikuwa mtumishi mwema na alipenda Tanzania. Endelea kuwatia moyo familia yake na hasa mama yake mzazi. Lakini zaidi ya yote, Watanzania wakazidi kuwa wamoja usiku na mchana. Kwa ishara ya kaburi hili, ninawakumbuka Wanachato na Wanageita pia, kwamba Mungu sio kwamba wamepoteza, bali wamepata zaidi, kwa sababu wewe Mungu upo. Wasijisikie kwa gharama yoyote, kwa sababu alikupenda pia Mungu. Asante kwa pendo lako, na hakika nitamwenzi katika maisha yangu. Lihimidiwe jina lako, Mfalme wa amani. Najua nisikii, lakini ee Mungu, kwa sababu wewe unasikia, endelea kuwa sehemu ya utumishi wetu. Magufuli, nakuahidi kama unaweza kusikia, Dr. Samia amenipa nafasi, nitakuwa msema kweli, nitakuwa mwaminifu kwa taifa langu na chama changu. Na wewe huko uliko uendelee kuniombea ya kwamba ile kazi njema uliyotamani ifanyike katika taifa hili chini ya jemedari na kiongozi uliyemwachia, nitakuwa sehemu ya kumsaidia Samia. Nitamtia moyo rais wangu Samia, na kupitia yeye na imani taifa litanufaika zaidi. Asante kwa sababu ulipenda taifa hili, nasi tutakuahidi ya kwamba upendo huo ulishakwisha kuambukiza kwetu, si tu mimi bali kizazi cha Watanzania walio wengi. Tutaendelea kuwa wazalendo wa taifa letu na tutalilinda taifa hili, na siku moja tutakapotwaliwa na sisi tukaache alama kama ambavyo Magufuli umeacha alama katika taifa la Tanzania. Asante Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mjukuu wenu, tunda na zao la Chama cha Mapinduzi. Na faraja kubwa ya leo kukanyaga mahala hapa, ikiwa ni mwendelezo wa shukrani zangu kwenu wanakanda ya Ziwa, lakini kipekee wanachato. Mimi sitamkana na wala sitasahau wema na mapenzi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwenye historia ya maisha yangu. Baada ya kupata baraka zenu Maombi yenu, kilio chenu, Mungu alisikia sauti yenu, akamjalia rais wetu mpendwa, mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan moyo wa upendo, akatazama katika majina mengi, akaliona jina moja linaloombewa na kutakiwa heri la Paul Christian Makonda kuwa miongoni mwa timu itakayomsaidia katika kujenga chama. Kwa kanda ya Ziwa sijaja kujitambulisha, nimekuja kuambia majukumu tuliyopewa na namna ambavyo ninafikiri mtoto wenu tunaweza kufanya katika kumsaidia rais wetu kutimiza azma alionayo na mapenzi yake kwa taifa letu na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Hapa ndio tumepiga hodi katika mkoa wa Geita, tunakwenda Chato, na kwa heshima ya baba yangu Dr. Magufuli nitalala nyumbani kwake leo. Nitatembelea kaburi lake na haitaishia hapo, nitaenda kumsalimia bibi kizaa chema. Ndugu zanguni, yako mambo mengi. Nataka kupata nafasi tupate muda mzuri wa kuongea mkutanoni. CCM hii ya Dr. Samia ni CCM isiyokuwa na kundi. Wako watu wengi wanaamini ya kwamba kiongozi lazima atokane na kundi, lakini Dr. Samia hajatokana na kundi. Kundi lake ni Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia ndio rais pekee anaweza kumchukua mtu yoyote kutoka kwenye kundi lolote. Ndio maana mimi nawaambia, mimi ni kundi la Magufuli. Kanichukua, kanipa nafasi ya kuwa msemaji wa chama. Wako watu wametokea kwenye kundi la Jakaya, kawachukua, kawapa nafasi kwenye uongozi. Wako watu wametokea kundi la Mkapa, kawachukua, kawapa nafasi. Wako watu wametokea kwenye kundi la Mwinyi, kawachukua, kawapa nafasi. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais pekee Tanzania anayeongoza pasipo kuongozwa na kundi lolote. Asiwepo mtu yoyote akapita kanda ya Ziwa akasema sisi hatutakiwi kwa sababu ni kundi la mtu fulani. La hasha, mwambieni mbona Makonda yupo. CCM oye! Na hata tusibaguane. Mimi si kwa wa fulani, Rais wetu anataka watu watakaomsaidia kujenga. Mimi nimekaa nje miaka 3 na miezi 3. Amepitia akasema, mwanangu njoo kaa hapa. Wako wengine wataitwa mwakani mwezi wa kwanza, wengine watachukuliwa mwezi wa 5, wengine wa 6. Hili ni taifa lina watu wote, na asitokee mtu kwa sababu fulani fulani akasema mimi nimeachwa kwa sababu ni kundi la fulani. Mimi mtoto wenu nasema ngoma imefika penyewe. CCM oye! Geita tunalo deni kwa rais wetu, mama yetu, kipenzi chetu, na deni letu la kwanza sisi ndio tumepewa kuwa wasemaji wa Chama cha Mapinduzi. Mimi hapa ninasema, lakini sababu mojawapo aliwaona nyinyi, akasikia maombi yenu, mlitamani awemo mtoto wenu, kanichukua na kapiga 5 bila. Nikisema 5 bila, kaniweka kwa mjumbe wa kamati ya secretariat. Alivyoniteua akanifanya kwa mjumbe wa kamati kuu. Alivyoniteua akanifanya kwa mjumbe wa halmashauri kuu. Alivyoniteua akafanya kwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa wa Chama cha Mapinduzi. Na kama haitoshi akamalizia na dole gumba, mimi ndio sauti ya Chama cha Mapinduzi. Kama haijasahau akaamua kumpa na Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu. Sasa mnamdai. Kama akiharibikiwa Dr. Samia, wa kwanza kuhojiwa Makonda, tuambie kwa nini mambo hayaende vizuri. Wa pili kuhojiwa Doto Biteko, kwa nini mambo hayaende vizuri? Kwa sababu sisi Tumepewa jukumu la kumsaidia, na kama sisi tumepewa hilo jukumu, maanake na nyinyi mna hilo jukumu. Hawa kina Kalemani hawa wana jukumu la kuhakikisha Dr. Samia anatekeleza utekelezaji wa ilani 100%.